Mimi najisikia furaha sana nilipojiunga na KRC kwa sababu ni moja ya ndoto yangu kubwa sana ni kucheza Europe, umeona? Na imetimia sasa hivi. Kwa hiyo kama imetimia ndoto yangu ya kucheza Europe, basi ni kikubwa ni nafasi hii ambayo nimeipata. Najua ni nafasi ngumu sana na nadra sana kuzipata. Kwa hiyo ni lazima nihakikishe kwanza naifanyia kazi. Umeona, ikitokea nafasi kama hii, sisi wachezaji wa Tanzania zinakuwa chache nafasi kama hizi, kama wachezaji wa wenzetu labda West Africa wanavyozipata, kwao inakuwa pesa, lakini kwetu sisi inakuwa ni mara chache. Kwa hiyo tukipata kama nafasi kama hii, inabidi ni kuifanyia kazi ili kusafisha njia kwa Watanzania wengine wanaokuja. Kwa wameanza Blaza Samatta, amefanya kitu kimeonekana, ndio kilifanya mpaka wakaniamini na mimi kuweza kunisajili kuingia kwenye timu. Kwa hiyo na mimi inabidi niongeze juhudi, nifanye kitu kikubwa ili hata mimi nikija kuondoka ingie Mtanzania wengine, kiwe kama ni kijiwe chetu Genk, umeona, kuwe kama nyumbani. Mtanzania yote anaweza kuja muda wote. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho natakiwa nikifanye kwa sasa hivi.
Na dili lako la kujiunga na KRC Genk, nani amelifanikisha zaidi? Kwa sababu hapo nyuma tuliona kama ulikuwa na nafasi kubwa kucheza England baada ya kwenda pale Leicester, lakini baadaye tukaona umekwenda sasa nchini Ubelgiji.
Ilikuwa ipo kwenye uongozi, umeona, lakini kusema kweli ni kulikuwa na timu nyingi sana ambazo zinanihitaji, nyingi sana, lakini Samatta ndio mtu ambaye amehusika kwenye hili dili kwa kiasi kikubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kipindi anacheza pale na wakati anataka kuondoka lazima aliwaambia Genk, kama mimi kama naondoka lazima aje mtu hapa ambaye ataweza kureplace nafasi yangu, na lazima nihakikishe Mtanzania mwenzangu ambaye anakuja hapa mje muangalie, umeona, aje afanye trial muangalie. Then Samatta akaonyesha video zangu. Kwa hiyo video zangu alivyoona viongozi wa Genk moja kwa moja wakaweza kuzipenda na akasema ni mchezaji mzuri sana. Akasema kama mchezaji mzuri inabidi aje kwa wakati huu, aje afanye trial. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2019 kipindi najiandaa kwenda kwenye timu ya taifa kwenye mashindano ya CECAFA nchini Uganda. Umeona, lakini wale walivyoangalia zile video Samatta akamwambia bwana, kuna timu nyingi sana zinamhitaji wakati huu. Umeona, kwa ikawa kwangu ni nyepesi sana baada wakaingia kwenye mtandao wakaona kweli kuna timu ziko interest sana na mimi, ikabidi wanisajili moja kwa moja. Umeona, wakawapenda video zangu na wakaona niko sahihi na ninaweza nikaingia kwenye timu na nikafanya kitu. Basi ndio ikabidi mimi nije nisaini kwenye timu. Kwa hiyo Samatta amehusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye kufanikisha ile hapa dili la mimi kuja Genk. Kwa hiyo namshukuru sana, na sio mimi tu aweze kuwasaidia hata Watanzania wengine waweze kupata nafasi ya kutimiza kile wanachotarajia kufanya.
Kule England ambako ulikuwa na hasa pale ambapo umekaa pia kabla ya kurudi huko Ubelgiji, wao wakati unaondoka wamekuambiaje, wanasemaje?
Kwa kiasi kikubwa wametoa baraka zao, sababu wakati mimi niliposajiliwa na Genk, kwa sababu nilikuwa bado sijafikisha miaka 18, kwa hiyo ikabidi mimi nipelekwe Uingereza kwanza ili niende kwenye chuo, umeona, cha Brookhouse, ili niende nikasome kwanza, ili nitakapofikisha miaka 18 ndo nitasaini mkataba wa professional moja kwa moja. Kwa hiyo ikabidi niende Brookhouse, na Brookhouse wakati natoka nikasoma pale miaka kadhaa 2019 mpaka mwaka huu mwezi wa 4 ndo nimemaliza. Kwa wakati natoka pale na kuja huku Belgium wametoa baraka zao na mimi kwa kiasi kikubwa nawashukuru sana wao. Ndani ya mwaka mmoja na nusu wameniandaa kwa kiasi kikubwa, nimeweza kuwa bora zaidi na nimejifunza vitu vingi. Karakta ya Ulaya nimeweza kujifunza. Kwa hiyo nimejua watu wa Ulaya wanataka nini na mpira wa Ulaya unataka nini. Ni vyema, ingekuwa vibaya sana kwangu mimi ningetoka moja kwa moja nyumbani Tanzania kuja kucheza Europe, ingechukua muda sana, mwaka mmoja ama miaka miwili ili kuweza kuadapt kila kitu. Lakini nashukuru nilipoenda Brookhouse nikajua mpira wa Ulaya unahitaji nini, nianzie wapi ili niweze kuwa bora zaidi. Maana kwa kuna vitu vingi sana nimejifunza mpaka nikuja hapa Genk, naweza nikasema havitoweza kuniathiri kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo itatumia muda mchache ili kuweza kuadapt kwenye timu.
Na baada ya kuwa sasa umejiunga nao, ina maana umeanza moja kwa moja kwenye timu ya wakubwa ama utaratibu ukoje?
Yeah, nilivyofika baada ya utambulisho moja kwa moja nimeanza mazoezi na timu ya wakubwa moja kwa moja kwa sababu ni wakati wa pre-season. Kwa hiyo nimeanza maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya unaokuja. Kwa hiyo nipo moja kwa moja kwenye timu kubwa kwa sasa hivi.
Na kuna mechi mlicheza hapana shaka?
Yeah, ndio nimecheza mechi yangu ya kwanza, ilikuwa mechi ya kirafiki kwa ajili, kwa sababu tumefanya mazoezi wiki nzima. Wiki ya kwanza mwalimu anataka kujua maendeleo ya wiki ya kwanza kwa kile kitu ambacho tumekifanya kwenye mazoezi. Kwa hiyo maana tukacheza mechi ya kwanza jana, na nashukuru niliweza kupata nafasi kwenye kipindi cha pili nikaingia na nikaweza kufunga goli moja. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu, yani nisikia furaha kwa sababu ni mwanzo mzuri kwangu, inanipa confidence kubwa. Umeona, kama nimeanza kufunga mechi za pre-season na imani kwamba mechi nyingine zote zinazokuja za pre-season nikiendelea kupata nafasi kama niliyopata jana, inajengea confidence kubwa sana, naweza kufanya vizuri kwenye kila mchezo.
Mwalimu wa Genk anakutumiaje katika kikosi chake hasa katika mechi ya kwanza ambayo mmecheza ukilinganisha na huku nyumbani ulivyokuwa unatumika na hata maeneo mengine?
Ananitumia kama mshambuliaji namba 2, umeona. Kwa hiyo kwa sababu ya umbo langu sio kubwa sana ambaye naweza nikasema nisimame kuweza kupambana na mabeki wenye miili mikubwa. Kwa ananitumia kama mshambuliaji namba 2, na hata angalia video zangu wakati nafika akaniambia kwa type unaocheza wewe sio mshambuliaji wa kusimama moja kwa moja. Wewe ni mtu ambaye unaweza kucheza chini ya mshambuliaji wa kwanza na unaweza kufanya kitu bora sana uwanjani. Kwa hiyo na nikajaribu hata kumwambia na mimi ushauri wangu, bwana, mimi nahitaji kucheza hivi na hivi. Kwa akaniambia kwa hivyo unavyohitaji kucheza wewe ongezea kitu na hiki na hiki, basi unaweza ukawa bora. Kwa hiyo nashukuru wananiamini, wakiendelea kunipa nafasi kama wanavyonipa kwa sasa hivi, na imani nitafanya kitu kikubwa sana.
Na ukitazama kwenye nafasi unayocheza na wale ambao umewakuta, unaonaje ushindani? Kuna upenyo unaweza ukapatikana kwa urahisi zaidi, ama unaona watu ni wengi katika nafasi ambayo mwalimu amekuwa akikutumia?
Hakuna upenyo kwenye maisha. Maisha yote hakuna upenyo na kazi yote haina upenyo. Sababu mimi ni mchezaji na nakutana na changamoto kwenye timu, na kila position unacheza kuna watu, kuna namba. Kwa hiyo kikubwa mimi ni kuonyesha juhudi kwenye mazoezi. Kile ambacho anaagiza mwalimu nikifanye, basi na mimi ibidi nikifanye kwa kile ambacho anachokihitaji yeye, na hata muda mwingine niongeze na vya kwangu ili niweze kuwa bora zaidi. Umeona? Kwa hiyo ushindani upo, ni mkubwa kwenye timu kupambania namba. Kwa hiyo mimi lakini sina pressure kubwa sana kupambania namba kwa sasa hivi, kwa sababu ndo msimu wangu wa kwanza naingia kwenye timu. Kwa hiyo lazima kwanza ni adapt kila kitu, yani mazingira ya hapa, nijue mfumo wa timu yani kiujumla zaidi. Kwa kwangu sana sija focus sana kwenye msimu wa kwanza useme niingie kwenye first 11 au nianze kufunga, kwangu itanipa pressure kubwa sana kwa sababu bado na umri mdogo sana kuendelea kufanya. Kwa hiyo na imani kwa sasa nitaendelea kuadapt kidogo kidogo. Kama hicho kitu kitatokea kwa mapema itakuwa ni vizuri sana kuingia kwenye timu moja kwa moja, lakini malengo yangu ya kwanza ni kuadapt taratibu taratibu, na wenyewe wanajua kwamba bado nimekuja kuadapt taratibu, na mpaka nikija kukaa kwenye mstari na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Wachezaji wenyewe wa Genk wamekupokeaje na wanaizungumziaje taifa lako ambalo ni nchi yetu ya Tanzania baada ya kuwa Samatta alipita hapo na sasa na wewe umeanza mazoezi nao?
Kwanza na imani Samatta ameweka heshima sana kubwa ndani, sio kwenye timu peke yake, mji mzima wa Genk. Umeona, yani ukitembea basi kuna heshima kubwa sana. Kila sehemu anazungumziwa kwa kile kitu ambacho amekifanya. Na hata mimi wakati nakuja baadhi ya wachezaji wananiambia na imani utafanya kitu ambacho Samatta amekifanya hapa ndani ya Genk. Kwa hiyo kama wenyewe wananiamini nitafanya kitu kikubwa ambacho kama alichokifanya Samatta, basi na mimi inabidi niwadhihirishie na uwezo wa kufanya kitu kikubwa kama alivyofanya Samatta na hata zaidi alichofanya Samatta, kwa sababu bado nina uwezo na umri unaruhusu, naweza nikafanya hicho kitu. Kwa hiyo wachezaji walinipokea vizuri kiufupi, na wana upendo, naishi nao vizuri, kila kitu tunashirikiana kwa pamoja kama timu. Ugumu kwenye ukanda wetu sisi wa Afrika Mashariki, hususan kwetu sisi Tanzania, ni kwa sababu ya mpira wetu haujafika kwenye level kubwa sana. Umeona, haujafika kwenye level kubwa, ndio maana hata unaona maagenti wakija wanaishia kwenye nchi kama Uganda, Rwanda na nchi ambazo kama la South Africa, labda huko Ghana, umeona Cameroon, ni nchi ambazo zimeendelea sana kimpira, lakini na hilo inatokana kwa sababu wenzetu wameanza muda sana kabla ya sisi, labda kipindi cha kina Sunday Manara, umeona, kabla kina Sunday Manara wakiwa bado hawajaenda Ulaya, lakini wenzetu walishaendaga kama wa Nigeria walishaendaga huko kitambo sana, Cameroon, Ghana, umeona Morocco walishaendaga huko kitambo sana. Kwa hiyo maagent wanajua soka lao lilivyo kwenye nchi za Kiafrika, ndio maana hata wakija kutafuta wachezaji lazima waende kwenye hizo hapo nchi moja kwa moja. Inakuwa ngumu sana kumshawishi agent aje nyumbani Tanzania kuja kutafuta wachezaji. Umeona? Kwa hiyo inatumia nguvu kubwa sana kwa mchezaji mwenyewe anayecheza, labda Mtanzania ipata nafasi akiweza kuonyesha performance nzuri nje, basi itawavutia maagent wengi sana kuweza kuja. Naweza kusema Samatta amefungua milango kwa maagent wengi sana kuja sasa hivi Tanzania, sababu kitu alichokifanya Samatta ni kikubwa sana kwenye nchi. Hamna Mtanzania yoyote ambaye ameshawahi kukifanya, lakini ndio maana unaona sasa hivi maagent wengi wanakuja Tanzania, wakisikia kuna mashindano wanazima waje kuangalia wachezaji, wanajua watapata wachezaji wengine kama Samatta alivyo. Kwa hiyo hicho kitu nadhani sasa hivi kinaanza kusogea taratibu taratibu, japo itachukua muda sana mpaka mpira wetu sisi uje kufika mbali zaidi. Kwa hiyo na sisi ambao tumefanikisha kwa muda huu inabidi tufanye Kazi kubwa sana ili tuweze kutangaza nchi yetu mbele zaidi.
Kuna mambo mengi unapoingia mkataba, na hasa kijana kama wewe, kesho na kesho kutwa unaweza kuwa unahitaji kutoka, lakini kuna mambo ya malipo na hapa na pale, mengine si muhimu sana sisi kufahamu, lakini mkataba wako pengine utakapokuwa unahitaji kuondoka kwenye klabu hiyo, hakuna ugumu wowote ambao umeona kwa upande wako?
Siwezi kuzungumza mambo ya mkataba wangu umekuwaje au una kipengele gani, sababu ni wa kwangu na unanihusu mimi kama mimi.
Okay, na tutazame swala la umri, nayo yenyewe umekuwa ni changamoto sana katika mpira, si kwetu tu, Afrika kwa ujumla. Tumekuwa tukisemwa kwamba ni wadanganyifu sana wa umri. Hili kwako unalizungumziaje? Na hasa wewe pia umekaa muda mrefu sana kufikisha hii miaka 18 Kevi.
Mimi siwezi kuzungumzia hilo kitu kwa sababu sijawahi kukisikia wala sijawahi kukiona. Kwa hiyo mimi na play part yangu kwangu mimi.
Na vipi mazingira kwa ujumla sasa hapo Genk ukilinganisha na pale England ulikokuwa, utofauti wake ukoje, na kuna kitu gani ambacho umefurahishwa nacho kama mchezaji baada ya kuwa umewasili hapo?
Kila kitu tangia nimefika hapa, kwa sababu mapokezi mazuri na hata ninapokaa sehemu nzuri ambayo naweza ikanijenga mimi kuwa bora, kwa sababu nilivyokuwa England tulikuwa tunaishi yani ile college, si ndio?
Ndio.
Ukitoka mazoezini na kuwa na wanafunzi wenzako, mkienda huko, kuna muda ambao unahitaji kupumzika, lakini mwingiliano wa watu, labda kelele hivi, hata kwenye chumba chako unaweza kukaa chumbani unasikia mtu anapita huko anakimbia, mara nyingine anapiga kelele anacheka, kwa hiyo una uwezo kumzuia mtu sehemu ambayo mnakaa wengi kama wanafunzi, umeona. Lakini hapa ni sehemu ambayo ni professional, unajua maana mcheza mpira ni professional, ni wanatafuta sehemu ambayo mchezaji anaweza akatuliza akili yake. Kama ushatoka kwenye mihangaiko ya mazoezi, ukishachoka, mwili unahitaji kupumzika kwa muda mrefu, yani akili inakuwa imechoka, mwili umechoka, unahitaji sehemu ambayo hakuna mvurugano sana wa watu ama muingiliano wa watu wengi, umeona. Kwa hiyo nimepafutiwa sehemu nzuri ambapo naweza nikapumzika vizuri sana, nisiwe na stress kubwa sana ambayo inaweza kanifanya performance yangu ikaweza kuwa bora kila siku.
Malengo yako sasa kwa ujumla wake katika mpira wa nje, kama huko ambako sasa unaanza, ili Watanzania pia waweze kusikia malengo yako kama mchezaji wa Kitanzania wa kimataifa.
Malengo yangu mimi ni kufika mbali zaidi hapa nilipofika. Nadhani kama step basi ni hatua ya kwanza. Na hata siku ya kwanza kati najiunga kwenye timu niliandika ni zaidi ya ndoto kwangu kufika hapa. Kwa hiyo ni moja ya malengo ambayo niko nayo. Nadhani ni ngazi ya kwanza. Kwa hiyo hesabia bado kuna ngazi 9. Kama umeona hii ni kubwa basi jua kuna 9 kubwa ambazo ziko mbele zinakuja. Kwa hiyo ni moja ya malengo ambayo nimejiwekea. Ni lazima kufanikisha kila ninapoingia uwanjani, kila ninapoingia kwenye training, basi ni moja ya ndoto na mimi niko nayo. Moja ya malengo ambayo niko nayo.
Kuna wakati kaka yako Samatta akiwa huko, kwa tukizungumza naye anasema anatamani sana siku moja kucheza ligi ya England pale na baadaye akafanikiwa. Wewe unapenda zaidi ukitoka hapo ucheze wapi zaidi ya hapo tena?
Imekuwa ni ndoto ya kila mchezaji kucheza kwenye ligi bora duniani. Sio mimi tu, wachezaji wote wa Kiafrika na Ulaya kwa ujumla wanatamani kucheza kwenye ligi bora duniani. Kucheza kwenye ligi bora duniani thamani yako inaongezeka, inakuwa kubwa sana. Umeona? Na ni moja ya ndoto yangu mimi mwenyewe. Siku moja nije nicheze kwenye ligi bora duniani. Kwa sababu nilishawahi kumwambia hilo swali nishawahi kuulizwa hata na baba yangu mzazi, akaniambia ni kucheza Europe, lakini sio tu Europe bali ni kucheza kwenye ligi bora duniani. Umeona? Nita struggle, nitapambana kwa uwezo wangu wote nihakikishe nacheza kwenye ligi bora duniani. Umeona? Kwa hiyo ni moja ya ndoto yangu ambayo ipo kubwa sana, na imani ipo siku nitacheza kwenye ligi bora kama ya EPL.
Vipi chakula hapo? Maana pia nchi za wenzetu tofauti sana ukiwa umeshakaa huku na vitu kama hivyo.
Haviwezi kunipa shida, ndio maana ile miaka tangia 2019, miaka miwili ambayo nimekaa kule Uingereza, nimeweza kujifunza vitu vingi sana, kwa sababu kuzoea mazingira, kuzoea hali ya hewa, chakula na vitu kama hivyo, ndo ambavyo naweza nikasema ningebaki Tanzania kwa muda ule mpaka sasa hivi ningeanza kunipa taabu kila kitu, lakini kwa muda ule ambao nimekaa Uingereza nimejifunza vitu vingi sana kuhusu mambo ya vyakula, hali ya hewa, mpira, kila kitu, na jinsi ya watu wa Ulaya walivyo, wanaishije na mimi niishije.
Ndio.
Kwa hiyo nimejifunza kila kitu, naweza nikasema kwa muda wote huo. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, na diet ambayo inatolewa kutoka kwa daktari wa timu. Kuna vitu ambavyo naambiwa bwana, hiki usitumie na hiki inabidi utumie. Kwa kila kitu nadhani kinaenda sawa.
Vijana wenzio uliocheza nao na wengine ambao wanakufahamu kwa namna moja ama nyingine, wategemee nini kutoka kwako hasa kama sehemu ya msaada wa kuendeleza vipaji vyao?
Nadhani kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja kwao, kwa sababu siku zote kuna kauli inasema kwamba Mungu hawezi kumtupa mpambanaji wa kweli. Kwa hiyo tusikate tamaa tu, au vijana wenzangu najua wana struggle sana kwenye kupata nafasi. Nitajitahidi kwa uwezo wangu kupata nafasi huku niweze kuwatafutia nafasi vijana wenzangu nao waweze kuja na wao huku kuja kutafuta bahati yao ya mcheza mpira soka la kulipwa Ulaya. Nadhani imekuwa ni ndoto ya kila Mtanzania kwenda kucheza nje ya nchi.
Kwa hiyo ikitokea nafasi basi ni lazima kuwasupport vijana wengi wa Tanzania kucheza mpira Ulaya ili tuweze kutua na timu nzuri sana ya baadaye ya taifa. Sababu wana nchi za wenzetu zilizoendelea ni kwa sababu ya wachezaji wao. Unakuta nchi kama Morocco wana wachezaji first 11 yote inacheza nje, wengine wanacheza Spain, wengine wanacheza Premier League, wengine wanacheza Serie A. Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo inakuwa wanapokuja kwenye timu ya taifa wanakuwa na confidence kubwa. Mechi yote ya kimataifa unakuta wanashinda timu nyingi sana nini. Kwa hiyo inabidi na sisi tufanye vitu kama hivyo, tusupport watu wengine ambao vijana wadogo ambao wako chini wanahitaji msaada mkubwa. Basi sisi ambao tumepata nafasi ya kufika hapa ni lazima kwa kiasi kikubwa sana tuwasupport nao, sababu kuna watu sasa hivi mimi mafanikio yangu mimi kuja Genk naweza nikasema nimewapa motisha vijana wengi sana wadogo, na wale wenye umri kama wa kwangu na wale ambao wako chini ya umri wa kwangu mimi wa motisha. Sasa hivi nao wanaanza kusema nahitaji kuwa kama Kevi, basi na wanakuwaje? Inabidi mimi niwe karibu nao kwanza kuwapa usia, bwana, kuna vitu hivi na hivi vya kufanya ili uweze kuwa bora. Kwa hiyo vile perfect ambavyo nishawahi kuvifanya mimi nyuma inabidi nivifanye, na vile ambavyo sikufanya perfect inabidi niambie hiki sio cha msingi, mimi nilikosea, wewe rekebisha, fanya hivi. Ndo mpira inabidi tusaidiane. Huwezi kuwa bora wewe tu peke yako duniani, lazima ukiwa bora basi msaidie na mwenzako aweze kuwa bora.
Nafasi hii sasa ya kipekee sana Kevi, ungependa kutoa shukrani kwa watu gani mpaka hapo ulipofikia? Na tunakupa na sisi nafasi hiyo jioni ya leo.
Mimi naweza nikasema nashukuru, wa kwanza nashukuru Brother Sam kwa nafasi hii kubwa sana. Maana kipindi nacheza AFCON aliniambia ukimaliza AFCON nitakupatia zawadi kubwa sana, na hii ni zawadi kubwa sana kwangu alinipatia, ni nafasi kubwa kwa namshukuru wa kwanza yeye. Wa pili wazazi wangu kwa kunisapoti mwanzo mwisho, sababu ni watu ambao wananisapoti sana kwa kiasi kikubwa, muda ambao wa maumivu, muda wa furaha. Nyingine naipeleka kwa kocha wangu wa The Football House Fura Felician. Ni mtu ambaye naweza nikasema ameniandaa kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kikubwa naweza nikasema, kwa sababu iwe mvua iwe jua, ni mtu ambaye alikuwa anajitolea kunitrain hata kama peke yangu, wenzangu wakiwa wameenda shule, muda ambao mimi nipo nyumbani, basi anahakikisha anakuja ananipeleka mazoezini, ananitrain na kuwa bora sana. Mungu ambless sana, na naweza nikasema kiasi kikubwa yeye ndo mchango wa mafanikio yangu yote. Ni mtu ambaye hata timu yetu nilivyokuwa labda timu ya taifa, timu tukifungwa hivi, ni mtu wa kwanza ambaye anaweza kupiga simu na kuniambia pole, endelea kupambana kwa kiasi kikubwa. Ni mtu ambaye ananipa sana moyo muda mwingi sana, ananipa moyo kuendelea kupambana. Unaona. Nyingine kwa viongozi wangu wa The Football House Academy, sababu ni watu ambao nimeshirikiana nao vizuri kwa miaka yote minne ambayo nimekaa, uongozi mzima kuanza na mpaka bosi Mbaki, wote kwa ujumla wameshiriki vizuri sana kuniandaa mimi kuweza kuwa bora kwenye nidhamu, kimalezi, kwenye kila kitu. Naweza nikasema wote nawashukuru ambao wameshiriki mimi kufika hapa kwa msaada wao mkubwa. Mungu aendelee kuwabariki, waendelee kutengeneza vijana wengi kama mimi na hata zaidi ya mimi, wawe wengi zaidi.
Sawa basi Kevi, sisi tunakushukuru sana, ingawa mimi na Moses pia umetusahau, tulitegemea ungetutaja hapo tungejisikia faraja sana, lakini haina noma. Sisi tunashukuru sana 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 kwa muda wako.
Ni wazee wazee kweli.